Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Swala la Yanga lakini pia na Simba kunyang'anyana wachezaji ni swala ambalo linazidi kushika kasi. Tuliona Bernard Morrison alikuwa Yanga, hatimaye akachukuliwa na Simba, jambo ambalo Yanga wanadai kwamba bado ana mikataba na Bernard Morrison. Tukaona sakata hilo likafika TFF, lakini pia na maamuzi ambayo kidogo bado utata upo, maamuzi rasmi hayatoki. Lakini pia tumeona upande mwingine Yanga nao sijajua ni kulipiza kisasi au ni nini, nao wanasema kwamba wanamchukua Chama, iwe isiwe, Chama lazima asainiwe ndani ya klabu ya Yanga. Nitaanza na afisa mhamasishaji ndani ya Yanga Antonio Nugaz ambaye ameweka taarifa za wazi kwamba mchezaji wa Simba atasajiliwa na Yanga. Lakini pia na afisa habari wa Yanga ambaye ni Hassan Bumbuli naye ameweka wazi kuhusiana na mchezaji wa Simba kusainiwa Yanga, jambo ambalo linazidi kuzua taharuki kwa baadhi ya mashabiki wa Simba. Wakizungumzia Chama lazima waizungumzie na Yanga. Na tukiongelea Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapendwa sana, na kuna baadhi ya mechi ambazo kama Chama akikosa, wengine wanadai kwamba Simba itakosa matokeo kwa sababu Chama hayumo. Kwa hiyo lengo la Yanga kumchukua Chama ni kwa sababu ya kujinufaisha, lakini pia kuhakikisha upande wa pili nao wanakosa kitu ambacho kitazidi kuwaimarisha. Kama inavyokuwa kwenye vita, adui yako kwanza kabla ya kupambana naye lazima umdhoofishe, na jinsi ya kumdhoofisha ni kumnyang'anya silaha au wewe uwe na silaha zenye ubora kuliko yeye. Kwa hiyo kama Yanga wakiwa na kikosi imara, lazima Simba watetereke na Yanga watwae ubingwa. Na moja ya kuidhoofisha Simba ni kumchukua Chama, kwa sababu Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri na wanafanya vizuri kabisa na wanategemewa sana Simba. Kwa hiyo kama Yanga kweli watafanikiwa kumchukua Chama, watakuwa wameidhoofisha Simba. Sio kwamba Chama anachukuliwa msimu huu, bali atachukuliwa mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo wataweza kufanya vyema kabisa kwa msimu 2021 2022. Pia kama Yanga watafanikiwa kumchukua Chama, basi watafanya vizuri zaidi kwa msimu wa 2021 2022, kwa sababu Chama anamaliza mkataba wake na Simba mwishoni mwa msimu huu 2020 2021. Antonio Nugaz ameposti namba 17, ni jezi ambayo anaivaa Simba, imeandikwa hapo namba 17, na ameposti jezi nyekundu kabisa huyu Antonio Nugaz, na ameweka ujumbe anasema hivi: tabia ya kutosema ukweli haidumu, hivi karibuni tutajua mbivu na mbichi. Asante sana mkurugenzi wa uwekezaji at GSM Engineer Hersi Said na Senzo Mbatha Mazingiza Kasmil 88 na Football Senzo. Hapa anamaanisha kwamba dili la Chama kujiunga na Yanga waliolikamilisha ni Senzo lakini pia na Hersi Said. Na ndio maana hata huyu Senzo aliweza kushtakiwa na uongozi wa Simba kwamba bado anaihujumu kwa sababu alikuwa bado ana mahusiano na baadhi ya viongozi wa Simba. Kwa hiyo kama mkataba wa Chama utakuwa na mapungufu, lazima ye apate taarifa na ajue ni wapi pa kurekebisha ili saini ya Chama aweze kuipata mapema kabisa ili ajiunge na Yanga. Lakini pia swala lingine ni huyu ambaye ni afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, naye akazungumzia swala la Chama kujiunga na Yanga. Alianza akimposti Faridi Musa, mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya Yanga, naye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili, na yeye anavaa jezi namba 17. Na chini ameweka ujumbe anasema hivi: tutalazimika kufanya mazungumzo na nyota wetu Faridi Musa juu ya jezi namba 17 kwamba lazima jezi hiyo ibadilishwe kwa sababu kuna mtu anatunza hiyo jezi ndo atakuja kuivaa, akimaanisha kwamba Chama jezi aliyokuwa anaivaa Simba namba 17 ndiyo hiyo hiyo ataweza kuivaa akishajiunga na Yanga. Lakini pia hakuishia hapo, akaposti tena picha yake na chini ameweka ujumbe anasema hivi: ukiona mwizi anakimbilia polisi ujue wananchi hawana msalia mtume. Yote kwa yote anawalenga Simba kuhusiana na wao kumpeleka Senzo Mbatha polisi kuhusiana na yeye kudaiwa kwamba anaihujumu Simba. Je, kuhusiana na habari hii lakini pia na usajili wa Clatous Chota Chama Yanga unauzungumziaje? Share maoni yako kwenye comment ya comment section, tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.